Ya Azam FC. Karibu sana coach.
Asante sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi vijana wetu wako vizuri, wako salama, hamna matatizo makubwa. Kikubwa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, sisi kama walimu tumejiandaa vizuri, tunaweza kusema kwa maana kwamba tunaona kama tumepata muda mzuri wa kufanya mazoezi toka mechi yetu ya mwisho, tunaona kama vile kama tumepata muda mzuri wa kurekebisha mapungufu ambayo yalikuwa yanatokezea katika timu yetu. Kama unavyojua katika mechi iliyopita tulikuwa na makosa mengi, kwa hiyo tunaona tumepata muda mzuri kwenye uwanja wa mazoezi na tunaamini kabisa katika mchezo wa kesho vijana wako vizuri, wako tayari. Mambo ya mbinu, mambo ya game plan yetu, tunaona vijana wamewapokea vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaamini kabisa kwamba katika mchezo wa kesho yale yote ya msingi ambayo tumeyafanyia kazi kwenye mazoezi, basi vijana watapeleka katika uwanja wa mechi na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Tunacheza na timu ya Azam na kila mtu anajua kwamba Azam ni timu nzuri. Hamna ubishi kwamba Azam ni moja kati ya timu tatu bora Tanzania. Kwa hiyo tunaheshimu Azam, tutaingia katika mchezo wa kesho tukijua kabisa hilo kwamba wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri na lakini wana muunganiko mzuri, na ukiangalia katika msimu huu wanafanya vizuri. Mwisho wa siku niseme kwamba tumejiandaa kucheza na timu nzuri na tunaamini kwamba tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante Shabani Mtupa, na ni wakati wetu wanahabari sasa kuelekeza maswali kwake. Nakaribisha maswali matatu kutoka kwenu. Karibu.
Mwalimu, karibu tena Dar es Salaam. Mchezo uliopita dhidi ya Simba ulipoteza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakwenda kucheza na timu ambayo ipo kwenye nafasi, wenyewe wanaamini kama wakipata matokeo mazuri wanaweza kawa mabingwa. Wapi ambapo unaona utakwenda kuwaadhibu kwenda kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Kwanza niseme tu kwamba mechi iliyopita imepita na sisi kama walimu hatuinamishi kichwa chini kuona kwamba hatuinamishi kichwa chini. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba makosa matatizo yametokea, maana yake tunarekebisha kwenye uwanja wa mazoezi na mwisho wa siku tuwe bora. Tunajua Azam tunaheshimu, kama nilivyokuambia hapo awali, Azam ana timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, tunaona kabisa kwamba vile vitu vya msingi ambavyo tunataka kuvifanya, tumeangalia Azam wanavyocheza. Kwa hiyo ni kama vile tumewasoma vizuri. Kwa hiyo kikubwa nikwambie tu kwamba tunaheshimu Azam na tunaenda kucheza na timu nzuri kesho.
Asante kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake Shabani Mtupa, kocha msaidizi Tanzania Prisons.
Kocha, mmekuwa mnacheza vizuri lakini mnashindwa sehemu ya kumalizia. Unadhani kipindi hiki cha usajili ni kitu gani hasa mmekifanya kuelekea mechi ya kesho?
Kwa ujumla niseme tu kwamba hiyo ni sehemu ambayo kwa upande wetu sisi tunaweza kusema kwamba bado hatujakuwa na ubora ule ambao tunautaka sisi, lakini sisi kama walimu maana yake tunaangalia tunafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ni kuona kwamba tunabadilika vipi, tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba vitu vingi vya msingi ili tuwe bora tunavifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na tunaamini vinabadilika na kidogo kidogo tutakuwa vizuri. Timu yetu kuona hilo, maana yake kupitia dirisha dogo tumejaribu kuchukua wachezaji karibu 4 5, lakini nia na madhumuni ni kuona kwamba wale wote ambao wanakuja kwenye timu yetu katika kipindi hichi cha usajili basi wanaisaidia timu na mwisho wa siku tuwe wazuri zaidi. Kama ulivyosema tunacheza vizuri, lakini tukifika eneo la mwisho makosa yamekuwa mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku maeneo yote ya ulinzi, ya katikati, ushambuliaji tuwe bora na timu nzima kwa ujumla tuwe bora, na hayo ndio matumaini yetu na mategemeo yetu.
Swali la tatu kwake coach Shabani Mtupa. Swali la tatu kwa coach. Karibu.
Kocha, kwa upande wenu labda kuna wachezaji gani ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Usajili tumekuja Dar es Salaam muda mrefu kama nilivyokuambia hapo awali, tumefanya mazoezi, tumecheza mechi mpaka kuelekea katika mchezo wa kesho. Mchezaji ambao yupo 50 kwa 50 ambao tunaweza tukamkosa ni Jumanne Fadhili, kapteni wetu. Nafikiri mpaka kesho majibu ya daktari basi yatatupa kwamba acheze au asicheze, lakini wengine wote wako vizuri, wako tayari kuipambania timu yao ya Tanzania Prisons kuona kwamba inapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho dhidi ya timu nzuri Azam FC.
Sawa, mwalimu, mimi nakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Tanzania Prisons ambao wako Dar es Salaam lakini pia maeneo mengine ya dunia hii.
Cha kuambia ni kwamba waje kesho uwanja
Nahodha Benjamin Asukile na yeye aweze kuzungumza na wadau, mashabiki, wanazi wa ligi kuu ya NBC ambao sasa wanatufuatilia kupitia Azam Sports 2, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari. Karibu Captain. Ligi kuu ya NBC inajivunia kuwa na wachezaji alama, wako wengi, lakini wewe ni mmoja wapo. Ukionekana unaonekana, inaonekana ligi kuu ya NBC. Uzoefu wako kwenye michuano hii ina manufaa gani kwenye kikosi cha Tanzania Prisons, hasa tunapozungumzia wachezaji wa timu hiyo? Wachezaji wananufaika nini na uwepo wako wewe?
Ya, okay. Kwanza nashukuru kwa vile karibu kwa kama mchezaji ya nashukuru sana na mimi nimeipokea.
Nimekupakulia nini yako.
Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, sisi itafika wakati tutaondoka, watakuja wengine, lakini wale wanaokuja wengine kuna vitu inabidi tuwaachie, kwa ndivyo wanavyofaidika, kuwatia moyo, kuwasupport, kuwapa falsafa ya timu, kwa sababu sisi tumekaa na timu muda mrefu, kuwapa njia za mafanikio katika mpira. Ndicho ambacho nakifikia katika timu yetu kwa vijana ambao wako nyuma yetu sisi.
Asante sana, waambie sasa mmejiandaje kuivaa Azam FC?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Sisi tunaangalia siku zote yaliyopita yamepita, tunaganga yajayo. Tunaenda kucheza na Azam. Tunajua Azam ni timu bora, timu nzuri, ni timu ambayo ukianza kuangalia timu zilizosajili katika msimu huu, Azam ni mojawapo ya timu ambayo imesajili kuliko timu zingine zote, isipokuwa wakati mwingine ni matokeo ya mpira, lakini tunawaheshimu Azam, tunajua uwezo wao. Hata sisi vile vile tunajua uwezo wetu ulivyo. Kwa maana hiyo kuwa tunaenda kucheza na timu bora na tumejipanga na sisi kuwa bora zaidi yao.
Asante Benjamin Asukile, nakaribisha maswali kwake na nitatoa nafasi maswali manne. Karibu sana, paza sauti yako.
Okay, Asukile, Prison, mchezo wa mwisho ambao mlicheza ulikuwa ni dhidi bila shaka ni Simba na mlikula wiki nzima kwa maana siku 7. Kuelekea kwenye mchezo huu, hasa matokeo yale ambayo yalipita yaliwaathiri kwa kiasi gani, na kuelekea kwenye mchezo huu ni kitu gani ambacho kama wachezaji mmeongea kikalete matokeo kwenye timu ya Tanzania Prison?
Mabao 7.
Unajua siku zote timu kubwa huwa inafungwa goli nyingi. Unaweza kuangalia sisi sio wa kwanza, kuangalia Manchester wamefungwa goli nyingi. Timu nyingi zile kubwa ndio huwa zinafungwa goli nyingi. Kwa hiyo sio ajabu kufungwa goli zile saba, na ndio matokeo ya mpira. Inapotokea kupoteza mechi hiyo haimaanishi kuwa ndio mwisho wa maisha au mwisho wa ligi. Ligi inaendelea. Sasa tunaangalia Azam, yale ya Simba yameshapita. Kwa tunaenda kucheza na Azam, tunajua Azam tunaenda kucheza nao vipi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuamsha salama ili tukaende tukacheze na Azam.
Asante Benjamin, na nakaribisha swali la pili. Yes, karibu.
Asukile, kwenye mchezo uliopita tulishuhudia clip ambayo ilikuwa inaonyesha ukitoa machozi, na kabla ya mchezo ule kulikuwa kuna ahadi ya kitita cha fedha. Mimi nataka kufahamu yale machozi yalikuwa ni kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya goli 7 ambazo umefungwa? Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo, unatamani ahadi iwepo tena ili kuweka motisha kwa upande wenu wachezaji?
Hivi labda ungekuwa wewe ungeshangilia yale magoli? Na imani hata ungekuwa wewe usingeshangilia. Sawa? Au labda kwa imani yako wewe ungeshangilia. Lakini mimi singeweza kushangilia kwa sababu mimi ni mshindani. Huwa sipendi kupoteza. Lakini inapotokea kupoteza inaumiza kama binadamu ambaye ana moyo wa nyama. Sawa? Kwa hiyo labda wewe ungeshangilia, of course sijui wewe. Lakini haya mengine ahadi hakuna shaka. Bosi akiamua anaweka ahadi kwa sababu ni motisha. Lakini sisi tunachoangalia ni point, hatuangalii pesa. Jeshi la magereza zina hela za kutosha. Hatukosi kitu sisi kambini kwetu. Pesa tunapata, kila kitu kiko vizuri, jeshi letu liko vizuri. Kwa hiyo ile motisha kusema baba sababu ya hela, hela zipo siku zote. Hakuna siku ambayo hela itafutwa.
Asante, swali la tatu kwake Benjamin Asukile, karibu sana.
Benja, hivi mechi zote ukifungwa unalia na kesho ukifungwa unalia?
Inawezekana tu, wala usitie shaka, kwa sababu ni maumivu ya binadamu.
Yote inaweza katokea, lakini huwa hatuamini sana swala la kufungwa. Tunaamini kwanza, sehemu ya kwanza kushinda, kupata pointi 3. Hayo mengine yanayotokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Swali la mwisho kwake Benjamin Asukile. Hakuna swali. Benjamin, zungumza na mashabiki wa Prisons.
Kama kapteni nawakaribisha mashabiki wetu wa Tanzania Prison popote walipo, na nafikiri hawajawahi kosa kufika uwanjani. Popote tunapoenda sisi ni nyumbani. Ndio maana hata tulipomaliza mechi ya Simba tumeweza kukaa hapa mjini muda wote, hatujarudi kwa sababu sisi ni nyumbani. Kwa maana hiyo waendelee waje kutusupport. Tukiwa game mechi itakuwa ni nzuri, tena itakuwa nzuri sana kwa sababu tunaona timu bora. Kwa maana hiyo waje.